Kama unavyoona hapa tupo kwenye maandalizi ya ngoma kwenye hii tamthilia yetu nzuri kabisa ya Wali Wangu. Sasa ya Wali Wangu kwa sababu ni vitu ambavyo ni vizuri vinaendelea. Na hapa jamani tunamuona mama shughuli akiwa amebeba ua kwenye ungo. Hatujajua anataka kufanya nini kwenye hiki kipindi. Yaani usikose kuicheki Wali Wangu. Jamani ndo habari ya mjini. Yes, unaambiwa Wali Wangu imenoga. Yes, kimeumana. Usikose kucheki Wali Wangu. Tamthilia nzuri sana ambayo ina trend, inafanya vizuri. Okay, let's go. Twende tukaicheki kwenye kipindi.
Na mwingine huyu hapa anapita pita anacheza jamani. Mambo yamependeza safi sana. So jamani, ni kitu amazing jamani, tuna enjoy sisi hapa tupo location, mambo mazuri. Usikose kuicheki tamthilia yetu nzuri kabisa ya Wali Wangu. Msimu huu ni mambo poa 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 sana ambao Madebe Lidai ametuletea kitu kimoja so amazing. Ha, mimi sihitaji kuikosa kwa sababu nimeona ni vitu ambavyo ni vizuri sana ambavyo nikajumuike na wenzangu wa Zalamu. Yes, kama tunavyoona mambo yamezidi kuwa mazuri. Mimi nakusihi tu usikose kuicheki hii tamthilia nzuri kabisa ya Wali Wangu. Mwalimu amejiachia anacheza jinsi gani alivyovaa ule uhalisia, japokuwa tunajua kwamba mwalimu sio Mzalamu, lakini unaona anacheza, anajiachia, yani anajiona kama yupo nyumbani vile. Na huyu anaitwa Pidodido jamani. Amecheza so amazing. Usikose kuicheki Wali Wangu jamani, ni mambo yente yente, mambo yamenoga, mambo yametaradadi. Wanasema rudi nyumbani kumenoga. Oya Wazalamu. Goma lenu hili jamani. Yaani Mzalamu ukikosa kuicheki hii tamthilia, mimi nasema wewe sio Mzalamu basi ulisingiziwa. So Wali Wangu ndo habari ya mjini, ndo tikiso la Wazalamu habari hii. Ha, ipo hivyo yani. Yeah. Okay, wewe. Anaitwa Shule jamani na katumbe kake lakini amejiachia. Yeah, unacheza unajienjoy. Kitu cha nyumbani. Tunamuona Mama Mwali. Ah, Mama Mwali ambaye ni mama Kishata jamani amejiachia. Anacheza. Hii ndo shughuli yake jamani, mambo yamenoga. Wewe. Mambo yamenoga. Mama Shata anacheza jamani. Yes. Mwalimu amejiachia pamoja akiwa na mkewe karibu, mambo yamedamsh. Yaani inaitwa timu wa vumbi, timu wako kule mjini hapa kingekuwa tumika kigodoro sasa hivi, lakini huku wenzetu wa Zaramuni wanacheza ngoma zao asili yake. Na hapa tunamwona mwenzetu Kidu Boy. Yes. Yeah, akiwa anachukua video mbili tatu hivi. Unaonaje hii ngoma ya leo?
Eh bwana, hii ngoma leo imecharuka hii, nimekubali. Yaani imechangamka kama imetiwa ndimu.
Kwa upande wako umejisikiaje ulipokuwa umejumuika hapo kucheza?
Yaani kiukweli hii ngoma nizime kwanza simu. Yaani hii ngoma kiukweli mimi mwenyewe imenichangamsha kama vile nimepigwa ngumi. Si unaona miguu ilivyo hivi? Hebu chukua miguu iangalie. Hapo aone kabisa, unaona miguu hii? Unaona ile? Mpododo. Nimeipenda.
Yaani tumekuona unacheza vizuri, utasema yani wewe ndo Mzalamu asilia.
Nimeipenda.
Je, unaweza kutuambia wewe kabila lako ni Mzalamu au?
Ah, mimi sio Mzalamu. Wewe toka hapa. Lakini hii ngoma kiukweli hata ukipigiwa kama mdengeleko, mpogolo, nani, ngoma ikipigwa kila mtu anaingia kati.
Kwa hiyo unavyoona in short hii ngoma ya leo imebeba kabisa ile uhalisia Wali Wangu.
Kabisa kabisa. Yaani imebeba halisia kwa sababu na sisi ambao sio kabila letu tumebeba uhalisia kutia majani matakoni. Tumebeba uhalisia kidogo.
Kwa hiyo nampa pongezi gani huyu bwana Madebe kuandaa story nzuri kama hii ya Wali?
Ah, mimi kikubwa namgea pongezi blaza kwa kitu alichokifanya ni kizuri, kwa sababu pia amejitahidi, kwa sababu katika watu wanaofanya wengi wanaigiza kupitia kitu hichi cha ngoma. Lakini yeye mwenyewe kafanya kitu ambacho kizuri, na pia aliwaandaa watu na pia aliandaa ngoma, ni kitu kizuri kiukweli.
Jamani, in short Madebe Lidai hapa leo amefanya kama sherehe kweli. Yaani watu ambao wamekuja kuangalia hapa wasanii wanavyoigiza wanajua labda ni kweli reality kuna mtu kweli anachezwa mwali, kumbe ni watu wanaigiza tu. Na leo watu tumekula pilau, sio mwanangu?
Kabisa kabisa.
Tumekula pilau tumeenjoy. Yani kusema kweli Madebe.
Au nikuoneshe kidogo anapocheza.
Umeona? Ah, umeona? Wewe. Wow, wewe safi sana. Naomba uende ukaendelea kucheza ngoma nisiku hizi. Jamani, Madebe Lidai nampa respect zake kwa sababu anafanya kitu kwa uhalisia wake. Hapa leo watu wamekula pilau. Watu walikuja kuangalia watu wasanii wanavyocheza, yani walijua ni reality, labda kuna shughuli kweli, kumbe ni watu wanaigiza tu. Lakini ingekuwa watu wengine hapa sasa hivi wangekuwa wana act. Madebe haigizi, Madebe anafanya reality ili mradi kuwapa mafunzo watu wengine. Embu basi nyinyi wengine waandishi jifunzeni kupitia huyu Madebe Lidai. Jamani, hapa ndo nipo na huyu mama shughuli, naona anamzuka na moral. Mambo vipi mama?
Salama tu, ndo hivyo.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona ume kidogo yani umekuwa kama Mzalamu reality, hivyo ni Mzalamu.
Ni Mzalamu halisi kabisa. Si unajua?
Na umefikiriaje hili tukio la leo Madebe kulifanya? Maana tushazoea wengine kwenye ngoma hatuonyeshi, yani tunaonyesha tu watu wamekaa, lakini hapa tunaona kama kuna shughuli kweli, yani kumbe mnaigiza.
Yaani ni kubwa kuliko, si unajua? Yaani kanogesha, yani kaonyesha kabisa kama vitu, ameonyesha vitendo kwa uasilia kabisa. Hamna kubabaifu, hamna ubabaifu. Na hamna mambo ya kusema oh sijui kuchiti. Hapa tuchiti. Tunaonyesha vitu live. Watu wanachimbua, wanachimba, wanachimba kweli. Na tumechimba.
Tumechimba kweli kweli. Si unaniona mwenyewe nilivyo? Tumechimba leo kwetu.
Naona kabisa mmekula na pilau kabisa, jinsi gani yani anavyowajali wasanii wake.
Yaani usiseme tumekula pilau, wana kijiji wote wamekula pilau wote. Yaani kama ngoma kwa unajua eh? Yaani shughuli Madebe kajipanga. Sio babaifu na wala hajabahatisha.
Je, unawaambia nini hawa wanaisubiri tamthilia ya Wali Wangu? Unawaambia
Nawaambiaje jamani, mnaosubiri tamthilia Wali Wangu, mjipange, mkae mkao wa kula. Wali Wangu inakuja iko vizuri. Yaani Wali Wangu hamna ubabaifu, hamna kuchiti. Tumetengeneza kitu, Madebe katengeneza kitu quality. Watu tumecheza ngoma ngoma kweli, mdundiko mdundiko kweli, tumechimba kweli. Watu wamekula pilau wameshiba. Kama kawaida mimi ndo mama Mali mama Mwali mwenyewe.
Okay jamani, huyu ndio ni Mama Shata ambaye ndio mama mwali kabisa katika hii sherehe yetu ya leo, na amesema upande wake reality alivyoona shughuli Madebe Lidai hajachiti. Sasa kama mtu anaisifia wewe nani, usikose kuiangalia hii tamthilia yetu nzuri kabisa ya leo. Kina mwalimu na wengine wanaaga kwamba bye bye, wao wanaondoka kwa leo inatosha. Jamani, mambo ni amazing. Natamani hata hii ngoma ingekuwa inaendelea kila siku jamani. Mambo yanapendeza, wasanii wanajiachia, vitu so amazing. Watu wamechafuka kweli jamani. Lakini ingekuwa wale wasanii wenzetu wa wapi kule wangekuwa na natanata. Hii ndo halisi ya msanii. Msanii Kilaka hachagui, kokote anafanya. Yaani utasema nilihalisia, ni kweli kabisa jamani. Hao ndo wasanii wa Madebe Lidai, na hii ndo tamthilia yetu nzuri kabisa ya Wali Wangu. Msimu huu si ya kukosa, yani si ya kukosa kabisa. Mambo vipi dada?
Poa sana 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 sana.
Naona unalindimika.
Kigoma leo kiko mtaani kwetu. Ndo kama hivi.
Vipi? Mbona wewe tunakuona una rasta vipi, au ndo mambo ya shughuli tena?
Si unajua nimetokea mjini huko ndo nimekuja huku kutimbulika, nimealikwa shughuli. Wewe.
Safi sana jamani, huyu ni mmoja wapo katika ushiriki wa Wali Wangu na amealikwa katika shughuli hapa. Kama tunavyojua shughuli hii tunamtoa mwali wetu ambaye ni Shata. Hii ndio Wali Wangu, waliwaliwa sio kukosa. Wanasema mchele wali bila maharage ni matumizi mabaya ya mchele. Sasa ukikaa bila kuicheki hii tamthilia nzuri ya Wali Wangu ni matumizi mabaya ya CD yako, you know. Ukikaa bila kuitazama hii tamthilia nzuri ya Wali Wangu ni matumizi mabaya ya deki na TV yako. Hebu fanya kuiangalia. Unajua nini Madebe Lidai ambacho amekisurprise humu? Mimi kukumalizia mautamu tamu. Hebu wateke wasanii wakiwa wanadumulika, wengine wakiwa wanakata mauno jamani, so amazing jamani. Yeah. Hivyo yani watu wanajiachia. Jamani, mambo yamekuwa so amazing. Now hapa nipo na Shuli Shuleni akiwa anatembulika naye kwenye hili goma letu la Wazalamo. Yes, kama tunavyojua mambo vipi Shuli? Yes, naona unatimbulika na ukiwa na kimimba chako hivi, eh?
Poa. Kabisa kabisa, yani na hii hari na hiyo na hizo ngoma hapo hatari.
Je, ilikupa yani ugumu gani kupa huu uhalisia wa Uzalamo? Maana wengine wako wanashindwa ujue.
Hem, niangalie kwanza.
Wewe. Jamani, anaitwa Shule. Yes, kwenye tamthilia ya Wali Wangu nadhani tunaifuatilia tunamjua.
Viuno vyenyewe vigumu. Hivyo hivyo tuna yani ni kwamba kitu ukiamua kukifanya, ukijitolea unaweza. Mimi sio Mzalamu lakini tunatimbulika hivyo hivyo, tunaenda nao sawa. Hatukubali kushindwa.
Yes, unajua wasanii wengi wa kike kama wewe ambao ukiwakuta kwenye sekta zao unasema hao ni mapiskali, lakini nashangaa kukuta huku tena nakuta umevaa ule uhalisia wa Wazalamo na unacheza umetimbulika na umechafuka vumbi. Je, unataka kutuambia ni Madebe anawalipa labda hela kubwa sana ndio maana mnakubali kufanya hivi vitu au ni ule tu moyo wa wasanii?
Kwanza sanaa ni moyo, kusema kweli, kujitoa. Ukisema sijui kuhusu pesa kulipwa na nini na nini, hiyo ni siri ya mtu na baina ya mtu na mtu. Ila ni kwamba ukiamua kufanya wewe kama wewe kufanya ili kuonyesha watu kitu gani ambacho unafanya, mimi naamini unafanya chochote kile, sio lazima iwe pesa na nini na nini.
Yes, na imekupa changamoto gani kwa huu upande wako? Maana tunakuona una mimba hapo, hujapata changamoto yoyote?
Jamani, changamoto hamna, ila ni kwamba kuna muda yani mimba hadi nilikuwa najihisi kama vile nina mimba kweli. Yaani najihisi yani nimechoka, naona ovyo, yani kila kitu naona ajabu ajabu, linakuwa kisilani. Yaani hadi nikasema yani kama vile ndo nimeibeba, kumbe naigiza. Hivyo yani.
Na umejisikiaje? Maana naona hii sherehe ya leo mnaigiza, lakini naona kama ni Shughuli kweli, yani maana unaona hadi watu wamejaa wanawatazama na wengine wanasema mwali, tunataka tumuone mwali, yani vitu kibao, yani si unajua eh? Na tumeona amekula pilau na wanakijiji wote wamekula pilau. Yeye unamzungumziaje huyo producer wenu au boss wenu Madebe kwa upande wake wa ufanyaji wake wa kazi? Maana naona anafanya kitu reality tofauti na wengine, unamzungumziaje?
Yaani kusema kweli kwenye kuhusu uhusika na kuhusu yani kufanya vitu kuwa vya kweli haigizi. Yaani kama sherehe anaweka sherehe kweli, watu watakuja kweli. Kuna baadhi ya wanakijiji tumewaalika ujue. Yaani tukataka kujumuika na Wazaramo wenyewe. Yaani mbali na wasanii kuna Wazaramo wenyewe wapo hapa. Tumepika pilau, watu wamekula hivyo mwali na nini na nini. Ila kwa sababu story yetu haimuonyeshi mwali ndio hivyo. Yaani kwa kila kitu tumefanya kama vile Wazaramo wanavyofanya.
Okay, basi mimi ni siku chache, naomba uendelee kwenda kucheza.